Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mange Kimambi bwana, ameweza kuandika bonge la gazeti hapa kuhusiana na watu watatu,
Yep.
Alikiba, Diamond pamoja na Wastara.
Stara.
Tunafahamu kabisa kwamba Mange Kimambi hayupo katika maelewano mazuri na Wastara, na hii hapa yote ni kwa sababu Wastara ameshindwa na anasema hawezi kumsamehe Mange Kimambi.
Kweli.
Kosa gani ambalo Wastara alifanyiwa na Mange Kimambi mpaka asimsamehe? Unaambiwa kipindi kile ambapo Wastara anaumwa akaomba msaada kwa watu viongozi au sio na watu wengine.
Kwa watu.
Mange Kimambi aliweza kwenda kwenye akaunti yake Instagram na kuandika bonge la ujumbe kwamba Wastara ni mwizi. Hizo ni longolongo tu, lakini anahitaji pesa kwa matumizi mengine ya kwake binafsi.
Wanatumia njia hiyo. Okay.
Kwa hiyo story bwana ishagapita. Nadhani huo ugomvi watu wengi wanaufahamu.
Kweli.
Kwa hatuna haja tena kuanza kuongelea upya. Lakini vile vile Mange Kimambi hapa akaposti tena interview ambayo Wastara alifanya, pia akazungumzia issue nzima ya Diamond kwamba bwana alipata kijana wake alikuwa anatokea Mombasa.
Mombasa ya.
Yeah, alikuwa anatokea Mombasa na yule kijana alipokuja kwa Wastara akamuomba Wastara kwamba naomba ukaniombee nafasi kwa Diamond kwenye studio yake niweze kurekodi. Lakini Wastara anasema alipoenda kwa Diamond, Diamond akasema kwamba we siaga ni shabiki wa Alikiba.
Yeah.
Leo umepata tena shida umenikimbilia mimi. Kwa nini usiende kwa Alikiba ambaye ndo mtu wako wa kila siku? Kwa hiyo Diamond Wastara anasema kwamba Diamond alikuwa na hasira sana.
Okay.
Alikuwa na hasira sana. Na hisi ni kwa sababu kwamba naona labda Diamond alihisi kwamba anakejeliwa eti.
Amekuja kunafikiwa.
Okay.
Unajua kuna wale mashabiki yeye anakuwa hadi anajionyesha mtandaoni kwamba mimi ni mtu fulani, yani mimi ni team Harmonize, mimi ni team Diamond, mimi ni team, yani zile mpaka mtu anakuwa anafahamu da huyu shabiki wa mtu fulani.
Fulani.
Sasa afu mwisho wa siku unakuja unaonekana kwa Harmonize, afu unashaonekana wewe ni team Rayvanny.
Unapata shida unaenda kwake.
Sema wewe sio unajitangaza wewe ndio team Rayvanny, afu leo umejia nini kwangu? Kwa alipanic Diamond.
Ya, sasa Mange Kimambi akaja akaandika kwamba yeye kuitwa mwizi na Mange Kimambi anatoa laana za milele. Lakini vile vile yani Mange Kimambi, jamani samani kidogo. Mange Kimambi pia ameposti tena interview ambayo anamsihi Mama Damu, Mama Kanumba aweze kumsamehe nani?
Mama Kanumba.
Aweze kumsamehe Elizabeth Michael.
Nani Elizabeth Mike. Yep.
Sasa Mange Kimambi anaanza kwa kusema kwamba yeye kuitwa mwizi na Mange Kimambi anatoa laana za milele na hawezi kusamehe, ila anamwambia aliyefiwa na mtoto wake asamehe. Huyu dada kweli bogus.
Da. Kwa yeye kuitwa mwizi hajasamee.
Anatoa laana za milele kwa sababu siwezi kumsamehe Mange Kimambi mpaka anaingia kaburini,
Mpaka anasema kwamba kaburini na ataamini laana itamshika.
kwamba na hii laana yangu atatembea nayo daima na milele.
Hatari sana.
Anasema kwamba ila kati ya vyote uliponifurahisha ni hapo pa kumfuata Diamond. Hivi unajisahaulisha vichambo ulivyokuwa unampa Diamond kipindi uko busy na utimkiba. Hivi ulizani Diamond naye kasahau? Kweli mlandizi usahau, lakini mtupi wa ganda wala.
Sawa.
Anasema Wastara hana akili kabisa. Yaani mtu ulikuwa unamchamba kwa sababu ya utimu, leo hii unamfuata kwa msaada. Maskini asiye na jeuli wewe. Uwi, mimi kwa vichambo nilivyompa Diamond, hata niwe ndo nakata roho kwa njaa na chakula anacho Diamond, simuombi ng'o, nitajifia tu kwa amani, maana kumuomba Diamond ni kutafuta kufa huku nasimangwa. Anasema yani mtu mzima mie kumfuata Diamond kwa lolote hata miaka 20 ijayo. Anasema mimi nitatafuta kwamba ni kutafuta kuvunjiwa heshima tu. Anasema hata anavyopostigi video zangu sio kwamba yuko poa na mimi, ananitega tu ili niingie kichwa kichwa nikomeshe. Hata kina mama Diamond Platnumz, yani ndo vile tu kwamba vile wanapostigi video zangu wananichoraga tu ili nijipeleke. Nyambafu wanichambe Hamisa nyuma. Anasema mama Diamond kashindwa kumsamehe Hamisa aliyemzalia mjukuu mzuri. Anisamehe mimi niliyekuwa naongoza ligi la kumchamba kwa shughuli isiyonihusu. Anasema mimi hata Diamond akijaga Los Angeles sometimes natamani kwenda, ila nikiingia achieve Nikisoma posti nilizomchamba mwenyewe natuliza mshono, maana hachelewi kwamba maana hachelewi huchelewi kufukuzwa kwenye show, mtu mzima unadhalilika. Anasema Wastara shoga yangu, wewe bakigi tu na utimu kiba. Anasema hata kama Diamond anatushinda kutoa mahitsi mpaka tunatamani kuhamia huko, ila tubaki tu huku huku, kule tushaharibu, tutazalilika bure vigagura sie. Sasa ona mtu mzima kaa wewe kuchambo hivyo na mtoto kama Diamond ambaye una uwezo wa kumzaa ukiwa unakimbia. Kama nakuona mwenyewe siku uliyoenda kwa Diamond ukavunja kabati, na hisi ulienda na kufanya makeup kabisa, ukajikaza ukatembea straight kushinda wenye miguu miwili, ili mradi tu wewe ujaribu bahati yako, na vile ni mweupe ukajipa moyo, never say never. Kama kigagura mwenzetu Zari the Boss Lady alimpata, wewe ni nani ushindwe? Anasema mwe, ukaishia kuchambwa tu na kojoa mimi. Ila Wastara sijui ni msaidie tu dili la kuchangisha tena watu mamilioni ya mguli, kwamba sijui nimsaidie tu dili la kuchangisha watu mamilioni ya mguu lirudi tena, maana da, anasema huyu lazima ananiloga daily, ndo maana mzungu hata hapropose. Anasema bwana we Wastara, we lia tena bwana, mguu na waka moto. Mimi nitaposti ni kusapoti, ila kwanza mwambie babu huko aache kunisomea makombora. Anasema nitashukuru sana.
Da. Kwa hatari sana.
Kwa anasema Mange Kimambi anasema
Wastara.
yeye Wastara alienda kwa Diamond akiwa amejiandaa vizuri, akihisi kwamba atamnasa, ataushika moyo wa Diamond.
Akihisi Diamond. Ah, jamani.
Anasema eti akaenda kufanya makeup akavunja kabati, eti kama Zari alimpata, mimi ni nani nishindwe?
Mimi mnashindaje? Na mimi ni mweupe na Diamond anaonekana anapenda madada weupe fulani hivi. Kwa hiyo manake
Sasa hapa Mange Kimambi mbona anaonekana kama anataka kusema kwamba Wastara kwenda kwa Diamond kuomba msaada.
ya ndo maana hiyo. Yaani kwamba yeye kwenda kwa Mondi alienda kwa lengo jingine kwamba endapo nikimbahatisha kwa Mondi lazima atanielewa.
Hivi Wastara si ndo nani yuko kwenye mahusiano na nani?
Na
Nani yule Zedianto?
hivi sio kwamba Zedianto. Sio kwamba yupo single sasa hivi. Sio aliandika caption ndefu sana, alikuwa anaelezea mambo ya mahusiano si nini nini, asivyo sio kwamba yuko single.
Yuko single, ashaachana tena na Zedianto.
Zedianto hivyo shaikuwa na mahusiano? Kata.
Na wewe kumbe hukuipataga hiyo?
Mimi baada ya kuwa
Zedianto alitrendi sana bwana.
unajua yani baada ya kuwa mume wake amefariki alibaki single sana, ndio watu wakawa wanamwimbia si nini nini, kuwa na upendo wa kweli kama Wastara.
Alikuwa na mtu akaachana na yule mtu akaingia kwa Zedianto. Naisha sasa hivi bado yuko na Zedianto kwa sababu naona wametulia kabisa, wako fresh, au sio?
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.